In those years, there came some diseases which couldn't be controlled, plague and whatever. But my mom was telling us that story of the children she had given, the other children who were older than us. So I grew in a home. My dad had 3 wives, but as of my age, I've never seen a funeral in a home, in our home. But I'm speaking of Terry because when Terry went to US, she waved and shouted the name of her mother from the upper ground of the airport. We used to call our mother Nana. She shouted very much when going to the plane. Nana! We had that. It was a problem to Terry because when Terry went to US, her mother got a certain disease all of a sudden and passed away. Terry, I think that is what you see. She's very generous in a way. And in fact, we had had Terry, there are many people from all areas, from all locations, from different careers and whatever, because of Terry. Terry was very generous. Terry had to buy bags of, I went to her house once, and she had packed bags of unga. I told you, I asked her, what are all these? I'll take all this flour because you know me, I don't have money like you. I'll take a lot of, you don't need, no, you won't get anything here. These are for the people of Kibera. They'll be coming. That is why I have packed them like this. Terry was generous. We loved her. She didn't discriminate any family. My father had 3 wives. Nobody could tell who is the mother of this or the mother of the other. No, we all knew that we are of one mother in our family, according to our father. He was like that, of a generous man. We grew up taking some people to be our relatives, brought up in our house, but it was our father who had that kind of taking somebody in problems. Thank you.
Thank you. Tupigie makofi mazuri tafadhali. Tafadhali tupigie makofi mazuri tafadhali. Kwa heshima kubwa, I have before I invite a friend representative. Oh, she's ready. Yeah. Come, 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 Madam Teresia Ngugi. Just 1 minute. Unajua inakuwa ngumu kama MC kuambia mtu wacha, na ukiona huyo mtu ni kama guka yako, mshosho yako, na ako na pesa mingi. Sasa ni ngumu sana kumwambia awache. Anaweza kulipa.
Habari yenu rafiki wa Terry na family. Mimi naitwa, my name is Teresia Wambui Ngugi. I met Teresia Wanjiru Francis when we were under 13 years. We met at a certain place. We were going to be collected by a priest called Father Mead to be taken to Loreto, to St. Francis Mang. We know those days, education for girls, St. Francis, and we happened to have, we didn't know each other. We happened to have the same names, Teresia Waweru Teresia Francis Waweru, Teresia Michael Waweru. Was it a Thursday? Wednesday night, I went with his sister and my daughter Nimo, and we saw her, and my daughter Nimo knew she wasn't there. I mean, the organs had failed. I was still hopeful and praying that I would come tomorrow morning. By lunchtime, a girl called Tina, who was here, called me and told me, my friend is gone. Me, I have just been shaking. My arthritis has been very bad since that time. This was I have asked a lady to give me to walk here. Thank you very much. I love Terry, and I'm sure she loves me in heaven until I go to her. Thank you.
Hello. All protocols observed. All protocols, the clergy, the political class, Terry's family, JM's family. For me, my name is Catherine Wangui Kuria. I know much has been said. In fact, there is nothing else to add. The only thing I want to tell you is that I come here bringing my own condolences and the condolences of my family, because I have known this JM family for a long, long time. Before people like Shiko were born, I was there. I worked with JM as an assistant secretary, and when he was killed, it was terrible for all of us. I can talk about the generosity of JM. When I was a young lady, of course, I had just left university, JM used to have groups of people, people, women with the children who are not going to school, and they all came to ask for school fees. So I am telling you that I've never seen such love and such generosity. He would give me a whole bunch of money. He says, Kairetu waitu, because I come from Tetu. Thiĩ ũgaĩre atumia acio tũbeca matware ciana ciao cukuru. That was great. I'm going to finish. I'm just going to finish just now. And Terry, what happened, Terry, I would love to remember, I would love us to remember her as a loving woman, as a persevering woman, forgiving woman, and for the youth, I like you people to learn to forgive. And that is the only way we can push our country into development. Thank you very much. And Terry belongs to a group of women who have done great things in this country. We went to school, Loreto Limuru, the people like Gary, Mathai, myself, and a few others. Thank you very much. God bless you.
Asante, asante. Unajua huyu ni kama pastor anashinda akisema nikimalizia. Sasa mimi anashinda akiniambia as I wind up. So unaona nikumalizia namalizia, anaanza story ya permanent secretary wa hiyo wakati. So ladies and gentlemen, allow me, because of the interest of time, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, allow me. The family has friends from Uganda, and we have Honorable Betty Kamya and Reverend Godfrey from Uganda. I request the two of them to come over. The two of them. Wakuje tu pamoja. Wakuje pamoja. That is Honorable Betty Kamya. Oh, she's the one. Oh, she's the senior presidential advisor in Uganda. Huyu na Museveni wako hivi. Pigeni makofi mazuri. Na huyu mwingine naye anaitwa Reverend Godfrey, he is a reverend in Uganda. Just one word, kindly. Yes.
Thank you. In the interest of time, the clergy, sorry. My name is Betty Kamya, and I'm not a friend, I'm actually family, because they've been recognized in the tributes. But the one thing I want to add to the things that have been talked about Auntie Terry is her immense Generosity in all ways. Celebrated even little successes. She was everybody's cheerleader. She cheered everybody on. In 2011, I stood for president. And people are like, really? Really? But Auntie Terry said, yes, you can do it. Go ahead. And she even made a cash contribution by President Museveni. She came to celebrate with us, with me. And that's how she met Archdeacon. Of heart, her big heart that celebrated everybody and cheered everybody on. And we have brought, as the family under, in addition to the wreaths, we have brought a seedling, a mango tree. And we request the family to allow the seedlings to be planted in honor of Auntie Terry. And the memory of this is that her generosity will continue through this mango seedling. That build their nests on the mango tree will always celebrate the generosity of Auntie Terry. And even the people that take shelter under the home, they'll always be celebrating the goodness and the generosity of Auntie Terry. In the interest of time, Reverend Buwembo, Archdeacon, has already greeted you, and so we shall. We came very many from Uganda. We have a large family, and she came often to Uganda. So we are here and to celebrate her. May her soul rest in eternal peace. But we are also very happy to see the celebrated politicians, Deputy President Gachagua and
Thank you. I hope photographers, you have taken me a photo with them. I might be going to Uganda anytime because of the presidential ambaye atapatia political class. Allow me, first information is the family wameniambia ya kwamba baada ya kuzika mwili wako na chakula. Na nilikuwa nimeambia mama Soko na rafiki zangu hapa Assumpta, nilikuwa nimemwambia kwamba in Narok I went sometimes back, nikatangaza nikasema yes. Nikasema ya kwamba vile watu wanaketi wanakula, Mheshimiwa Eugene, nikasema wachungaji. Sasa Narok sikujua kila mtu ako na ng'ombe, kila mtu ni mchungaji, wote walienda kwa nyumba. So I don't want to make that mistake. Hiyo wakati ikifika, I will come here and I will tell you. Si namna hiyo. So let me allow me this. Mimi naitwa MC Vikings na mimi nasimama na chama cha DCP Gilgil Ward. Na wakati nilipewa hii kazi ya MC, kuna watu walisema uongo, hauwezi kuwa MC. Na mimi nikawaambia ndio muamini nitakuwa MC, nitakuja na ujue nilikuwa MC. Sasa mheshimiwa, naomba tu kwa sababu ya my enemies, ukikubali tu nipigwe picha na wewe tu, bas ndio mambo ikuwe sawa sawa. Si namna hiyo? Mheshimiwa Riggy G, tu kwa heshima kubwa tu. Na tujifanye sana. Tujifanye tunajuana. Thank you. My enemies will die one day, one time. Karibu sana mchungaji. Bless you.
Lakini hatujasikia kitu. Hiyo umezisema haraka mpaka tukachanganyikiwa. Anyway, kwa dakika chache nakaribisha mapadre waseme majina ndio tuweze kupatiana microphone.
Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. God is good and all the time. My name is katika hiyo ofisi na tunafanya kazi pamoja na Sister Teresa yule ambaye ni wa sheria in the Archbishop mtakatifu. Na kwa hivyo tusali sote ili Cardinal Otunga afanywe mtakatifu. Na pia mimi ni mwalimu, nafundisha pale JKUAT nikiwa profesa huko na nikiwa katika chaplaincy ya JKUAT. Wakati mmoja Mheshimiwa Kalonzo amekuja kutusaidia kujenga na mimi niko hapa, who was courageous and who was generous. I am here because of my friendship and connection with the little sisters of St. Francis ambao wako hapa, and also at the same time because of Sister Irmina Nungari, a very, very good friend of mine, and the members of the family I know, the Memias and the Thigas. That is why I am here, in order to stand in solidarity with the family. And may Terry rest in eternal peace. Amen. Asante.
Mungu ni mwema na kila wakati. Nami kwa majina naitwa Padre James Nduati wa Mwangi. Na ninatoka jimbo la Nyahururu, nafanya kazi na idara ya magereza nikiwa chaplain katika Rift Valley Region. Nimekuja hapa kuleta pole zangu kwa jamaa na marafiki ambao wamefiwa, hata mimi nikiwa mmoja wa wale wamefiwa. I knew her very well. She was my great supporter, especially in my apostolate katika jela. She was always there. Wakati napanga na kupelekea wafungwa wetu kipande cha sabuni, maziwa na mkate, alikuwa anasponsor kadha. She also was a great friend of the priests from Nyahururu. Alitujua karibu sote, na kwake nyumbani kulikuwa kwetu. So wherever we had a function in Nairobi, she opened her home for us to be ours. Hata wakati Baba Holy Father alikuwa amekuja hapa Nairobi, tulilala kwake tukiwa 7 priests, na akatupangia, akatupeleka na akatuleta na akatukujia. We parked at her place. She organized for our transport, our lunch and whatever. She was our mommy, and always she was there to support us. Kitu kimoja tu, tulipendana na yeye, tulikutana naye mara nyingi, tuliongea naye kwa simu mara nyingi. Hata alikuwa amenieleza ya kwamba she is going to mobilize with some of the books that she has, alete, halafu tuwapelekee wafungwa waweze kubadilishwa nazo. Unfortunately, she has passed on before that came in. I'm also working as a chaplain with the sisters, na nafanya Lady Jacoba kwa sababu nakaa pale Nakuru wakati huo.
Little Jacob ni mahali ambapo naenda kila Thursday kuwafanyia misa ambako Sister Elmina anakaa. She was also a friend to my daddy from when JM was there. Walikuwa wanafanya kazi ya politics pamoja na walikuwa marafiki wa dhati. Ndio sababu tukashikana zaidi na tukajuana na tukapelekana mwendo mrefu. I'm happy to be here. We have prayed for her hata akiwa mgonjwa, and we believe she is with the Lord. May God bless you. Asanteni hata waheshimiwa kwa kuwa hapa. I know all of you. God bless you for coming. Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu ni mwema. Majina yangu ni Father Samuel Waweru na nilipata kumjua Terry kupitia kwa Sister Elmina nisaidie certain family matters. Na kama mnavyojua baba yake alikuwa akiitwa Waweru, hata hawakuwa wakiniita Waweru, walikuwa wakiniita yeye daddy. And for a number of years I've been a close family friend. Yes, she has gone. We shall meet with her when the time comes. Mungu aendelee kutufariji sisi zote. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Langu hasa zaidi ya yote ni kumshukuru Mungu. Kwa jina ni Father Moses Mahogo, the parish priest of this parish. Nichukue hii nafasi, nilikuwa nimewakaribisha viongozi, the former deputy Ligi, Bibi Kalonzo hakuwa amefika, karibu sana. Our former deputy president, asante, karibu. Eugene Wamalwa, honorable, karibu sana. Maina Kamanda, honorable, karibu sana, and all the protocol observed. Niseme namshukuru Mungu sababu ya huduma ya leo on behalf of the church, na zaidi ya yote niseme niwashukuru nyote ambao mmeweza kuhudhuria huduma hii ili tuendelee kumsindikisha mama yetu kwa njia ya heshima. Kwa vile aliungama imani na kaendelea kujaliwa wema wa Mungu. Zaidi ya hiyo, niseme asante sana nyote ambao mmeweza kufika ili tuendelee kuwa pamoja. Kwa hivyo natoa hii shukrani on behalf of the church and in particular our parish, which is celebrating the patron saint of Saint Martin of Tours today. That's our patron saint in this parish. We are celebrating him today. And in respect kwa huyu mama yetu, natambua nguvu na wema wa Mungu, ili zaidi yote kila mmoja wetu, na hasa zaidi yote tunapokuwa katika hii huduma ya ushirika huu. Kwanza zaidi yeyote ni tuweze kutambua mamlaka ya Mungu katika maisha yetu, na vile Mungu ameweza kutujalia nchi hii yetu nzuri, na asanti kwa viongozi wetu ambao wako hapa. Kazi ambayo ni ya pekee kwetu ni Mungu aweze kuwajalia neema na upendo wake, tuendelee kuimarishwa hasa zaidi yote katika hali ya kumheshimu Mungu ambaye ametujalia nafasi hii ambayo ni ya pekee. Najua kama leo tunapomsindikisha mama yetu ni nafasi nzuri ya kuwaza pamoja juu ya neema ambayo ameweza kutujalia, na hivyo mkiwa viongozi, mkiwa raia hii nchi yetu, na hasa zaidi yote upendo Mungu ambao umetujalia uimarishe kwa njia ya imani, upendo na hata haki zetu, na watu wote waendelee kuwajibika katika hali ya kuikuza hii nchi. Kwa hivyo nachukua hii nafasi kuwapongeza kwa kuwa pamoja nasi. Naomba Mungu awasindishie wingi wa neema na baraka zake.
Asante padre. Na mwisho nikimalizia, niko hapa kwa sababu nimemjua Terry miaka mingi, lakini sikuwahi muona na macho. Tumsifu Yesu Kristo. Sister Irumina na nikiwa kijana mdogo high school, na amekuwa mama, siku hizi namuita Shosh, na mara nyingi alikuwa ananiambia nimwombee Terry.
Kariuki Jr., the larger family ikiongozwa na mama wetu Mama Rosemary, rafiki yangu sana na Rosemary, na vile vile nyumba hiyo ingine ya Mwikali na waona hapa. Mimi ni mmoja ambao najua hii familia vizuri na nimesha vote for JM. Kwa hivyo mapadre wetu, asanteni sana kwa ibada mzuri. Yangu itakuwa ni machache sana kwa sababu wale ambao tutataka waongee itakuwa ni watu ambao wako hapa mbele, watatu. Wengine tu itakuwa ni haraka vile Father umefanya wale ambao ni pastors. Ningetaka sasa wale sitting MCA wakuje hapa tu kuonekana. Sitting MCA sio wale wanataka viti. Sitting hata Wanyandarua, hakuna Wanyandarua, hawa ni wa hapa. Kwa hivyo area MCA, we utasema kitu moja tu on behalf of everybody wa MCA na wale wengine wanataka viti kama MCA. Moja tu.
Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Munipungie mkono gitare nijue tuko pamoja, tuko pamoja. Yangu itakuwa ni machache. Mimi naitwa PM Njoroge, MCA wa area hii. Na tumekuja hapa kuungana na nyinyi wakati tunamlaza Mama Terry Kariuki. Na huyu mama amebarikiwa kwa miaka nyingi, alale vyema. Ya pili, Mheshimiwa Your Excellency Riggy G, kuna wale walipanga njama ya kukuondoa kwa serikali. Wakafikiri kwamba baada ya miezi miwili utasahaulika, kuinua. Sasa umekuwa kingpin wa Mount Kenya, umekuwa the face of the opposition, na usimame imara, sababu sisi kama watu wa mlima, kama viongozi wote tuko nyuma yako. Ya pili, unajua kuna uongo ingine inaweza kusemwa mpaka shetani mwenyewe aogope ama ashtuke, sababu Kasongo na mbunge walikuwa hapa wiki 3 zilizopita, wakatudanganya kwamba wanataka Kenya ikuwe first world. Lakini sisi tunauliza, kama wameharibu uchumi, wakaharibu matibabu, wakaharibu elimu, wanawezaje kufanya hii Kenya ikuwe first world? Sio ni uongo? Nataka tulete apology kwako, sababu yule ambaye tulituma Nairobi alikusaliti, akatusaliti na akasaliti mlima na akasaliti Gen Z, sababu alipitisha finance bill. 2027 tutafika, hatutafika? Mungu awabariki.
Haya, chukua hiyo kiti mara moja. Hiyo umesema iko namna. Wewe Karanja, wewe hapana, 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 hapana. Nimesema on behalf of the MCAs. Sasa nataka wewe ni nani?
Hapana, ngoja kidogo.
Kenya is headed to having 10 million.
Shiko and your son and the family, na Mama Nyambura, the clergy, say this, NYS. I was grilled. They were saying that I'm the one who is typing leaflets for students in the university when they were demonstrating. So I've been around. I've been around. Poleni sana, Mungu awabariki. Na please, life continues. Shiko, I'm happy you are very strong. May God keep you. That long legacy will sustain you.
Haya, tuna mjumbe kutoka Nairobi anaitwa Bwana James Gakuya na ni gavana, anapiga anawapiga kiti ya gavana wa Nairobi.
All protocols observed. Wote hamjambo. Yangu ni kuleta rambirambi zangu kwa hii familia. Hii ni familia naijua kwa sababu kule Castle Garden kuna karaoke tunapatanaga pale, kwa hivyo tunajuana. Na kwa niaba ya Embakasi North nimelete rambirambi na kusema mom, rest in peace. Tuko pamoja na tutaendelea kushikiliana. Thank you.
Asante sana. Tuna mtu wa karibu sana wa His Excellency hapa na mtu wa Nairobi, Mheshimiwa Mawathe. Mimi nimefanya kazi na baba yake.
Asante. Asante sana. Mimi nataka kutoa rambirambi zangu kwa familia ya mwenda zetu. Poleni sana, poleni sana, poleni sana. Mimi namjua, nilikuwa simjui mama yetu hapa, lakini nilikuwa nimesikia kidogo kuhusu mzee bwana yake JM Kariuki. Kabla ya hawa waliotupigania hivi karibuni, kabla ya Raila kulikuwa na kina Charles Rubia, kulikuwa na JM. Wakati JM akiondoka, mama ukifika kule, tafadhali mwambie nimesikia pamesema jambo hapa. Hapana, hii imekuwa ni nchi ya 1 trillionaire and 50 beggars. Ni makosa sana. Wakenya tujiangalie na tujiandae. Asanteni sana. Poleni sana familia. Asante.
Wewe ni kweli. Wakili ambaye anatetea wanyonge. Labda dakika moja tu.
Asante sana familia ya marehemu Mama Nyambura, your sister is married by my uncle Njoka. Kwa hivyo nikiwa hapa niko nyumbani. Kitu moja tu ningetaka kusema, mama yetu Terry ameenda na hajajua bwana yake JM aliuawa na nani. Ameenda na hajajua. Your Excellency Kalonzo Musyoka, Your Excellency Rigathi Gachagua, His Excellency Eugene Wamalwa, mtakapotengeneza serikali ya awamu ya sita, lazima mtahakikisha there is justice for JM Kariuki, justice for Gama Pinto, justice for Ouko na wale wote ambao wameuawa kupitia njia ya kisiasa. Ya pili, ujue mtakapotengeneza serikali, hizi familia lazima zilipwe fidia. Asante.
Sisi Kariuki on behalf of Nyandarua, unataka kusimama governor wa waziri wetu huyu wa zamani?
Asante sana mheshimiwa kwa familia ya mwenda zake. I stand on all the protocols that have been established. Maitũ augire ndanjũĩ, njĩtagwo Cecily Kariuki kana maitũ wa Nyandarua. Nĩ niĩ ndĩretha gĩtĩ kĩa gavana wa Nyandarua ngorwo ndĩ mũtumia wa mbere gũkũ gwitũ. Hau nĩ twamenyana. Shiko na JM Junior na family ĩrĩa extended na nyinyi zote wote ambao mmeguswa na kifo za mwenda zake, niseme ni pole sana. And just to remind you, Shiko, cast your eyes where your helps come from. Psalm 121 verse 1 and 2. That is where your help will come from and that is what will sustain you. Niseme nikimalizia ya kwamba sisi ndio wale nĩ ithuĩ twĩkuo, nĩ ithuĩ twarĩ kuo.
JM will continue to be an inspiration, na nĩ ithuĩ tũnyitĩrĩire Riggy G na mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kalonzo kũrĩa tũrorete mbere. Kwa hivyo Mungu abariki, abariki sana.
Kwa dakika moja Bwana Mwangi anasimama gavana wa Nakuru na hapa ni Nakuru, si ndio?
Asanti sana kwa wanasiasa, kanisa na familia. Kwa majina ni Geoffrey Gitau Mwangi. Mimi ndio nataka kiti ya gavana hapa Nakuru, na niwaambie hii spirit ya JM, it will never go to waste. We are ready to make our county great again and we are there, na tuko wengi. Asantini sana, poleni sana kwa familia. Mungu awafariji. Thank you very much.
Haya, asante sana, pigiwe makofi. Wale ambao wanataka viti ya women, kusimameni tu hapo mahali mlipo. Kusimama tu mahali mlipo kule. Hata hakuna wako. Nimeona Wanjiku Moo huko kutoka Nyandarua, kuna mama hapa kutoka Nakuru, kuna Mwende wa Wiper, kuna Pauline wa DCP. Asantini sana. Hakuna wengine wanakuja, ni kutaja tu, tumetaja na hiyo imetosha. Sijui kana vijana wote wale wanasimama MCA nani, msimame tuwaone. Kusimama huko. Hapana, Wiper msimame, museme mnataka viti, si ndio? Asantini, tumewatambua. Asante sana. Hata nyinyi tumewatambua kabisa watu wa DCP. Asante Your Excellencies, na familia yangu itakuwa ni machache sana kwa familia hii ya JM. Na Your Excellency, familia ya JM ni watu ambao katika historia yetu wamesahaulika kwa muda mrefu. Na sisi tuna wale watu ambao ni wananyandarua kamili, tunajua serikali ambao nyinyi mtakuwa ndani mtasaidia familia ya JM, kwa sababu hiyo ni familia. Jina ya JM Kariuki ni jina ambayo inasikika Kenya mzima. Rosemary, unajua tumekuwa tukiongea hiyo mambo, tumeongea na Josiah Kariuki Junior juzi, na wamesema Your Excellency, they want to be leaders. Huyu ameniambia nataka kuwa kiongozi, Rosemary anataka hata ni kiongozi, na mahali wewe Your Excellency Gachagua utapeleka hawa watu na zaidi kwetu Nyandarua, kwa sababu hapo ndio ambao jina ya JM. Your Excellency, kuna kitu hawakusema. Hii ni familia ya wanasiasa. Hata huyu mama Terry alisimama kama siasa huko Nairobi 1979, na baadaye wakati hakupata kiti tukaongea siasa yake atarudi Nyandarua, lakini hakupata nafasi ya kurudi Nyandarua. Mimi ninataka kusema hivi, Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, Your Excellency, Chairman wa DAP Kenya, bwana waziri wetu, party leader wa hiyo chama, sisi watu wa Kenya, wa Central, utaratibu yetu ni moja. Tulikuwa na Mwai Kibaki kama kingpin wa Central, ni kweli? Akaenda nyumbani. Tukawachwa na Uhuru Kenyatta kama kingpin wa Central, na yeye ameenda nyumbani, na kubali ameenda nyumbani na hatuna vita naye. Saa hii kingpin, na ninataka kukushukuru nyinyi Kalonzo Musyoka na wale wengine kwa sababu mmejua funguo ya Central. Kama hukuji kwa mlango ya Riggy G, wewe iko katika siasa, hauko kwa siasa ya Central. Na ninaelewa na nimekuona Bwana Stephen Kalonzo, tumefanya na wewe nikiwa kwa Kibaki, ukiwa makamu wa rais, na ulitusaidia sana. Na vile mnashikana na ndugu yetu Na kazi ile mnaendelea kufanya, sisi tunataka ufuate hapo. Nyinyi muunge serikali, tuondoe hii mtu ambaye ameleta shida kwa kila mtu Kenya hii, kwa kuua watoto wetu, kwa kunyanyaza watoto yetu. Hata MCA ungetueleza jameni, barabara ya kuja kwa JM haipitiki, haipitiki. Na bado mjumbe wenyu anasema ako kwa serikali. Ako kwa serikali gani hatuletei barabara? Ako kwa serikali gani na barabara hii haiwezi pitika? Kwa hivyo sisi mimi nataka kuwauliza kwa heshima, andũ aitũ nĩ mũraigua, nĩ mũraigua, nĩ mũthikĩrĩirie na matũ? Twĩna mũtongoria ũngĩ, twĩna cabi ĩngĩ ya Central kana ya Mũgĩkũyũ tigau Rigathĩ wa Gachagua. Na hiyo ninataka iwe declaration ya kutoka hapa kwa JM. Nione na mkono, nione na mkono hapa na mkono. Cabi itũ ya kũingĩra gũkũ nĩ ĩrĩkũ? Icio ingĩ gũtirĩ kũndũ gwĩkagwo declaration. Na mimi ninataka saa hii kumuitia rafiki. Kuna watu wa Nyandarua nawaona hapa, kanwa umesahurika ndugu yangu, na ni waziri anaitwa nurariganira niguo twi ndugu no ndukwaria tiga guka haha ni anene riu Kanyingi, pigieni Kanyingi makofi rafiki yangu. Wakati hii ninataka kuwaitia kiongozi shupavu ambaye ndugu yake tulifanya na Mwai Kibaki na akakufa bila kukalia kiti ya vice president Wamalwa kijana, ndugu yake Eugene Wamalwa. Karibu.
His Excellency Rigathi Gachagua, the second Deputy President of the Republic of Kenya, His Mjane wa JM Kariuki, Shiko and the family ya JM Kariuki, mapadri wetu na waombolezaji wenzangu, tumsifu Yesu Kristu. Poteza Mama Terry, na tunasema pole sana kwa kupoteza mama, na vile vile natoa pole kwa mapadri wetu na bishop ambao wamepoteza pia Baba Askofu Sulumeti jana. Mapadri wetu, fathers, poleni. Tunajua wengi wenu mlipitia mikono ya Sulumeti, na tunashukuru ya kwamba mmekuja hapa kwa wingi kuweza Siku ya leo ni ya huzuni, lakini vile vile ni furaha kusherekea maisha ya mama na vile vile kumkumbuka shujaa wetu JM Kariuki ambaye aliaga miaka 50 iliyopita, lakini kwa mioyo ya Wakenya na fikra za Wakenya, the name of JM Kariuki will never die. It's a part of our history that represents leadership that fought for more just Kenya, for more equal and more equitable Kenya. Na siku ya leo tuko hapa kuomboleza na familia. Lakini nilipokuwa nakuja hapa nilipata simu nyingi sana. Watu walikuwa wananiuliza, wewe Wamalwa, tunasikia wewe na Kalonzo mnatafutwa na mtu anaitwa Kasongo. Hizo simu zimetoka Kenya yote siku ya leo. Nilipofika hapa na Kalonzo, Riggy G akatuuliza, hey, nasikia nyinyi wawili mnatafutwa na Kasongo. Na akatuambia mkiitwa msisahau kuniita. Riggy G, nataka nikwambie ya kwamba tukiitwa, mimi na Kalonzo tutaambia Kasongo, huyo kuzo wetu Riggy G ndio spokesman wetu. Kama unatafuta Wamalwa, kama unatafuta Kalonzo, Wewe enda kule Wamunyoro, tafuta Riggy G uzungumze na yeye. Otherwise sisi tumeamua kutembea pamoja. Tulianza safari hii na Kalonzo 2 years ago. Mwaka huu ukianza tukaungana na Riggy G. Na tunataka tuhakikishie watu wa mlima huu, watu wa Nyandarua, vile mmetuona hapa tukiwa watatu na tuko timu kubwa ya one term. Sisi hatutawachana. Kasongo hatutafuta asitutafute hadi tumrudishe Sugoi kule alitoka. So huo ndio uamuzi wetu. Mmoja wetu aweze kumpeleka Kasongo nyumbani. Mkiombea familia hii, mtuombee kwa hiyo safari, sawa sawa. Wakikuyu ninyi mna kina Wamalwa, turudi hapo hapo, sawa sawa. Sitaki niseme kuliko hapo.
Niseme kuliko hapo. Kule kwetu Western.
Kule kwetu Western tunapenda kutuma salamu. Naomba mniruhusu nipee Mama Terry salamu apelekee JM Kariuki. Mnanipa hiyo ruhusa? Mama, ukifika huko peana salamu zetu kwa JM Kariuki. And tell JM Kariuki he will never be forgotten by this great country. And tell him the Kenya he foresaw of 10 million, 10 millionaires and 10 million beggars. 50 years later, Kenya remains one of the most unequal countries. We now have 10 trillionaires and 25 million beggars who live below the poverty line. One of the trillionaires anatoka kule Sugoi. Mwaka jana aliorodheshwa kuwa the most corrupt president in the whole world. Mwaka huu ameorodheshwa kuwa the richest president in the whole world. He is a trillionaire in 3 years. Na sisi tumesema tukimwachia aingie second term, there will be no country left. Mutatuunga mkono tumtoe, tumrudishe Sugoi. Basi nataka nilete Kalonzo Musyoka aweze kusema nanyi na tuendelee na hii safari. Thank you, Excellency. Please, karibu karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mama Nyambura na familia nzima ya JM Kariuki, Shiku and this Josiah man, Josiah Jr., found it difficult to speak, but we found him at Kilimani. This guy had strong ambition, and Rosemary hold this young man. My brother Riggy G na my brother Eugene, sitakuwa na mambo mengi kwa sababu I think it's unfair kwamba the closest friends wa Mama Terry hawakuongea na sisi ati kwa sababu we are national leaders, we take all the time. The late JM Kariuki stood for justice. Huyu mama was the third wife of not just an ordinary politician, but a movement. A movement. And this is why miaka 50 baadaye tumekuja kumwenzi, lakini kwa njia difficult. Kwa sababu tungekuwa hapa, Rosemary, had you reminded me, but I should have reminded you, 2nd of March was 50 years tangu JM rested. Since JM was assassinated, murdered, assassinated. 50 years baadaye, his third widow, Mama Terry, ameenda kulala kabla kujua ni kina nani walimuua JM. Na ndio wakili Ndegwa Njiru akasema kwamba Kuna mambo ya historical injustice in this country na kuna pia mambo ya reparations. Kwa hivyo hatuwezi kuendelea na nchi ambayo historia yake ni ngumu, na lazima hiyo ngumu historia lazima ichambuliwe, lazima tuiangalie na tufanye marekebisho. Kwa hiyo mama alikuwa mkakamavu kwa kusaidia watoto wake na jamii nzima. Tumeona vile wameumia wengi, na tuko hapa kuiga huo mfano, roho safi ya kusaidia jamii, sio tu ya jamii ya JM Kariuki, lakini Kenya nzima. Hata mapadri wenyewe wametoa ushuhuda. Huo ujasiri wa utumishi tutauiga, lakini pia nataka kutoa hakikisho kwa upande wetu kwamba sisi tutahakikisha kwamba yale aliyosimamia JM Kariuki, moyo wa Kariuki ni lazima pia uigwe. Nimeona JM Kariuki wengi hapa leo walipoitishwa hapa, my brother Riggy G, umeona hapa wamekuja JM Kariuki wengi, and I can tell you that 50 years tangu JM auawe na tuko Kenya hii, tutahakikisha kwamba justice will be done. Vile JM alikuwa anapigana na ufisadi, nataka nitoe hakikisho tukimsindikiza huyo mama Terry kwamba vile vile with the same vigor ya JM Kariuki tutapigania nchi hii. The same vigor. And I want to assure you, I think is your auntie wa JM ambaye alituuliza tukija hapa tusisahau niece, ni niece wa JM. Eh? Yule mama yule. Asante, thank you. You told us specifically tukitoka hapa, because some of us have never been here, it is true, lakini tunatoka hapa na nguvu ya kutetea nchi hii, kuirekebisha, kutoa kwa minyororo ya ufisadi, wafisadi na wauaji ambao wanajulikana. So that is our pledge out of here. I was a second year at the university, second year student at the University of Nairobi in 1975 wakati JM aliuawa. Nakumbuka vividly, every 2nd of March we used to call it the Heights of March. Na kwa hivyo we cannot forget that. I remember, you may not, I think you are not born, Rosemary, but there was a student who studied law for the longest time I could remember. He was called George Opio. He was sometimes a broadcaster with KBC. I remember George Opio akiambia Wakenya, "Kenyans, you, you, and you, stand up and be counted because JM Kariuki has been murdered." Ilisemekana na sijui kama na huyu mama, when we went to see Shiku, akasema that he sees a lot of similarity. Anaona kuna hali ya kuafikiana kwa mafikira na umfu baina ya ndugu yangu Riggy G na JM Kariuki. Namuona JM Kariuki kwa huyu Riggy G. Na kwa hivyo huo moyo zote tukishikamana, Kenya hii haitaenda chini, Kenya itainuka. Kenya itainuka, na kwa hivyo musiwe na hofu yoyote. Vijana Gen Z mliuawa na hii serikali, na tuko tayari kuhakikisha kwamba, mimi naona as was mentioned in the Bible, the king, unajua King David, ilifika mahali, I think it was God who gave Abraham that promise that they will never lack a leader. We are here to pronounce the name JM Kariuki, mji huu will not lack a leader. Kama ni huyu kijana JM, huyu JM Junior aanze kama MCA Kilimani, zote tutakuwa kule. So that the name JM Kariuki in the next dispensation ambayo itahusisha watoto itakuwa really clearly That spirit of JM Kariuki. My little sister, my sister pale Rosemary, I want also to tell you, tumekuwa juzi kule kumwenzi ndugu yetu Raila Odinga ambaye alirecommend wewe uwe CEC kwa serikali ya Nairobi County. Because you came as Azimio. You are not there as UDA. Yeah? Huyu mama, huyu Rosemary, I knew that kama tungeshinda kama Azimio, Rosemary huyu angekuwa waziri kwa serikali ya Raila Odinga. Hiyo nayajua kabisa, nayajua, and it is true. Kuonyesha kwamba there are some amongst us ambao bado tuna mwenzi sana ndugu mzee wetu huyo JM Kariuki was really, really, as I said, a movement. He wasn't just a leader. He had that vision. Umesikia vile hata wajane wake walikuwa wanaenda kupigania campaign, anapatia leaflet, lakini anauza pesa pale kwa petrol station, alafu nyingine anaambia peani, give it to the poor. I've seen also that spirit in Shiku. Shiku, keep it up. I can tell you, you are deeply spiritual. Keep it that way. Keep it that way, and the good Lord will be with you. Perhaps your late mom, had she not miscarried because of the trauma when JM was killed, maybe you would have a brother. But I tell you, you have so many now hapa. Umeona so many, wengine wadogo wachache. Keep up the spirit. We'll be there with you, God willing, to deliver a nation that is going to bear the spirit of JM Kariuki, ambaye alikuwa shujaa aogopi. May the good Lord rest Mama Terry's life in everlasting peace. My brother Riggy G, I think you are the next in line.
Asante, thank you. Thank you. Reverend Fathers, thank you, Reverend Fathers and the clergy, Anne Maria Shiko, JM Jr., Maito Nyambura, the immediate JM family, the larger JM family, our leaders wale wamefika hapa, waheshimiwa, watu wetu wa Gilgil, watu ya Nyandarua, Muriega, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciarĩra Mwathani agocwo. Reverend Father, asante sana kwa kutupatia nafasi. When you speak last, you are disadvantaged because you talk to people who are already very tired. Tumeketi sana, so sitaki kuchosha watu. Shiko, tumekuja as we promised when we came to see you at home to escort our mother here, kumpa heshima ya mwisho. A great woman, a great mother, a kind woman, mama ambaye ameweka jina vizuri, amekuwa mkarimu. Our Reverend Fathers hapa wametoa ushuhuda vile aliketi na hawa. So as we bury Terry, we come to say poleni kwa familia. Tuoka kumugiria maithori, tuoka na ngacibũ kumugiria maithori, tondu ũguo nĩguo ithuĩ twĩkaga andũ a nyũmba itũ, ũmwe witũ akĩrĩra tũgoka na ngacibũ kũmũgiria maithori. Na arĩa othe mokĩte handũ ha rũrĩrĩ ndamũcokeria ngatho nĩ gũka kũnyitĩrĩra nyũmba ĩno na mahoya na mũcumarĩ na kũmagiria maithori. As we say goodbye to Mrs. Kariuki, let us take this opportunity to pay tribute to this great family of J.M. Kariuki. J.M. Kariuki is an inspiration to many people. And I want to confirm to the people of Kenya that my leadership today is inspired by J.M. Kariuki, fighting for the weak, the poor, the downtrodden, fearlessly, without fearing, bila kuuziwa woga. Huyu J.M. Kariuki alitetea wanyonge, Alisaidia watu wengi sana kupata mashamba. Akakuwa wa kusimama na haki ya Wakenya. And that is why he was assassinated on 2nd of March 1975. 50 years down the line, what JM Kariuki was fighting is what we are fighting today. Huyu alitishwa, huyu JM Kariuki bana ya huyu mama alikuwa anakatazwa kwenda kufanya kampeni. Wa leo huyu Kasongo anakataza sisi kuzunguka Kenya. Same thing is happening. Lakini sisi kama JM hatuwezi nunua uoga hata kama tuko na pesa ya kununua, si ndio? Na tunataka kusema ya kwamba we must fight for the liberation of our country and the economic empowerment of our people. Na hiyo tutaendelea. Na hatuwezi tishwa. Nimeona huyu Kasongo jana akilia akisema ya kwamba ati kuna wanaume watano wanakutana ati kugawa serikali. Huyu Kasongo hana habari, amechanganyikiwa. Unajua tangu alienda pale Kisumu, pale Bondo kulia machozi ya uongo akisema atanalia mambo ya Raila. Kalonzo akaenda pale, Mama Aida na wote familia wakasema wanatabua Kalonzo. Huyu Kasongo amechanganyikiwa. Sasa wewe Bwana Githinji, katibu aretwo atia ateu? Wewe Bwana Githinji, listen here. Wewe una habari? Hao wanaume watano wanakutana na mama moja. Hakuna serikali wanagawa, wanapanga vile utaenda nyumbani. Hiyo ndio kazi iko mbele. Na hakuna mtu anagawa serikali. Tumeambiwa na watu ya Kenya, kazi yetu ya kwanza ni kupeleka Kasongo nyumbani. Mambo ya serikali tutaongea baadaye. Hiyo ni propaganda ile umezoea kwa magazeti, ile unalipa ati kuna watu wanakutana kugawa serikali. Wakenya wametuambia tushikane kwa sababu umeharibu Kenya kila kitu. Watoto umeua. Wale wengine umesema wapigwe risasi mguu. Masomo ililetwa na Kibaki umeharibu. Matibabu ililetwa na Uhuru umeharibu. Biashara imekwama. Mashamba ya watu maskini umechukua. Wakenya wanatuambia tukusafirishe uende nyumbani. Kwa hivyo ukiona hiyo wanaume tano na mama moja wakikutana, wanatafuta mtu mmoja ya kupeleka wewe nyumbani. Mambo ya serikali tutaongea baadaye. Kati kwa doito. Kati kwa doito. Huyu JM bwana ya huyu mama aliuawa, alikuwa pale Hilton pale juu. Alikuja akaitwa akaambiwa kuna watu wanaita we pale chini. Hao watu hakuwa Onyango, hakuwa Musyoka, hakuwa Onyonka, hakuwa Kiplagat, hakuwa Makwere, alikuwa ni Kamau na Njuguna na Kimani na Mwangi. Ni Mwangi tondũ ndĩrauga JM akunyanĩirwo nĩ andũ kĩ? Akunyanĩirwo nĩ andũ arĩkũ? Akunyanĩirwo nĩ andũ arĩkũ? Akunyanĩri arĩa makunyanĩire JM no makunyanĩire Dedan Kimathi ya nyũmba ĩno itũ. Akunyanĩri acio ũmũthĩ ũyũ nĩo marakunyanĩra nyũmba itũ kwa Ruto, nĩo maratwendia, nĩo maramugĩra ngemi akĩũraga ciana citũ. Andũ a nyũmba itũ twĩmenyerere, tũkĩũraga nyoka tũrage hamwe na kĩ? Na matumbĩ. Nĩguo nyoka yũragwo hamwe na kĩ? Tondũ ndĩmwĩre batha ũnjĩtĩkĩrie, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mwĩkuo nyũmba no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara ona Gĩthĩnji atũbangĩra. Niĩ ndĩmwĩre ma maũndũ marĩa mũndũ ũcio aratũbangĩra ta nyũmba, Kwa mũtino mũũru tondũ mũtino nĩ mũhiũ kwĩ ngoma. Angĩhĩtia acoke ma. Nyũmba ĩno itũ nĩ yeka atĩa? Hau nĩho tũrĩ. Na nĩgetha mũndũ ũyũ ndakanacoke, nyũmba ĩno itũ mũnyitane ta thimiti. Twaragie gĩkĩ tondũ arenda gũtũgayũkania nĩgetha acoke. Tondũ nyũmba ĩno itũ ĩiguanĩte tũikie kura twaikirie hĩndĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ. Mũndũ ũcio akainũka rũci arenda gũtũgayania na mũtigetĩkĩre. Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Mũcoke mũmenyerere andũ acio maceraga na mũndũ ũcio ũgwĩtwo Gĩthĩnjia nyũmba ĩno itũ. Ũcio nĩguo mũtino ũrĩa mũnene he rũrĩrĩ. Kwoguo mũkĩingata Gĩthĩnji na andũ ake matongorie. Mũcera na mũkũndũ, mũcera na mũkũndũ, mũcera na Gĩthĩnji, mũcera na mũici, mũcera na mũragani, mũcera na mũndũ wa maheni, na mũndũ ndarĩ maheni. Sasa father, mimi najua hatutaki tuingize nyinyi kwa siasa, lakini wacha niulize nyinyi fathers. Kama huyu Kasongo in 3 years ameharibu masomo, ameharibu matibabu, ameharibu biashara, ameuza kila kitu, ati anaambia Wakenya ati tumchague atoe Kenya third world country ati kuwe first world. Kai mundu aratukua wana atia? Ni maheni kana ti maheni? No mwitikie inyuĩ? No mwitikie? Wa mũico ndĩmwĩre nyũmba irima rĩrĩ tũrĩ rĩrĩ irima tũrĩ niĩ Rigathi wa Gachagua nĩ ndamũikirie irima. Nĩ mwandekeire? Nĩ mwandekeire? Gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gwĩka atĩa? Ithuĩ thĩna ũrĩa twĩ naguo na irima rĩrĩa tũrĩ nĩ tondũ twathire ũhiki na ngari ene. Twakinya rũĩ tũkĩrwo twĩke atĩa? Rĩu tũrathondekire ngari itũ ĩtagwo DCP. Ũcio nĩguo mwĩgito witũ na ngo itũ ta nyũmba. Raila wa Odinga arahurũkire atarĩ atuĩka president wa Kenya. No gũtirĩ thirikari ataraingĩraga tondũ arakoragwo na ngari yake na makanga mega. Nĩguo rĩu twĩna ngari itũ nĩ mũkũnjarĩria makanga mega? Na ngari ya rũrĩrĩ nĩno nĩno icio ingĩ ciothe nĩ huirubarũ. Nĩguo kũrĩ ũndũ inyuĩ mũtoĩ, mũtikahenio nĩ mũndũ tũgayanie kura citũ ũrĩa twekire 1992 tũkĩhe Matiba na Kĩbakĩ tũkĩhotwo nĩ Moi. Rĩu mũkũreherwo mahuirubarũ gũkũ mũgayanie kura citũ mũndũ ũyũ acoke. Nĩ twathira kana tũtiathira? Nyũmba nĩ mũgwĩtĩkĩra gũthira? Niĩ ndamũhoya, ndamũthaitha nyũmba itũ. Niĩ nĩ ndĩrutĩire nginya muoyo wakwa kũgitĩra nyũmba ĩno ndĩkaninwo nĩ Kasongo. No mũngĩaga kũnyitana tũingĩre ngari ĩmwe, maya Ngai nĩ twathira. Tũkanyagio ta mai ma therũ, tũkahũrwo kuma Nairobi ta thia tũroretio gĩthaka-inĩ. Njĩra ya kwĩgitĩra ta nyũmba ĩno itũ nĩ kũnyitana Gĩkũyũ na Meru na Embu na Ikamba. Nĩguo tũcoke tũingĩre kĩama gĩkĩ twarie ruga ĩno twetĩkĩra kũgayũkanio nyũmba ĩno itũ mũkaugaga yarĩ kuo ndĩarĩ kuo. Ndĩrarĩrire, ndĩramũrĩrĩra, ndĩramwĩra nyũmba ĩno nĩ ngũmĩgitĩra, Ngai andeithĩtie. Ndĩna thigari 15, nyongererai thigari, nyongererai thigari. Hei gavana gũkũ Naikuru ũtangĩendia rũrĩrĩ, hei seneta Naikuru ũtangĩendia rũrĩrĩ, hei mũjumbe wa Gilgil ũtangĩendia rũrĩrĩ, hei ma MCA matangĩendia rũrĩrĩ. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ twaiguithania andũ a Gilgil na andũ a Nyandarua. Niĩ nyũmba ĩno mũnjĩhokere, niĩ ndikomaga, ngomaga hingĩte rĩmwe rĩrĩa rĩngĩ rĩo nĩ ta toci.
Tondu mundu ũyũ nĩ ndĩmũĩ na ũrĩa aratũbangĩra ma ũrĩa aratũbangĩra niĩ mama wa gũthikĩrĩria mwĩtĩkĩre kũgayũkanio ma nyũmba ĩno nĩ yathira. Na ndamwĩra ũũ, nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, nĩ mũkũnyitana, nĩ mũgwĩtĩkĩra kũgayũkanio, nĩ mũgwĩtĩkĩra kũgayũkanio. Ndamũthaitha, ndamũtandũkĩra nguo, niĩ ndĩrarora mbere ngona nduma, ndĩ mũtongoria wanyu na ndingĩaga kũmwĩra nĩ ndĩrona nduma. Na mwatĩkĩra tũgayũkanio nĩ Kasongo akũnina nyũmba ĩno na ndĩgacoka kũrũgama rĩngĩ. Nyũmba ĩno nĩ nyũmba ndathime nĩ Ngai, ithuĩ tũhiana Mũisiraeli. Nyũmba ĩno itũ mwetĩkĩra tũnyitane twarie kĩmwe tũtikona ũru. Anyingatire obici nĩgetha nine nyũmba ĩno itũ, atũgayũkanie 40 versus 1. Na nĩrĩa ndamenyire ngĩmũcokanĩrĩria, ngĩcoka ngĩthiĩ gũcaria arata aitũ makazi nĩ me haha. Nĩndekire wega na mũtina mageithia wega, mageithia wega. Hi cousin, mere hi cousin, hi makuzo. Makazini wapendane wasipendane, wakae pamoja wasikae pamoja. Kende mwire reke niĩ njikare na andũ aya, tondũ twaikara tũrĩ ithuiki mũndũ nĩ agũtũnina. Tũikare na Ikamba na Baruhia na Maathai ndagatũnine. Nĩguo nĩ mwahe rũtha njikare na andũ aya, tũikare nao. Nĩ mũrĩ mageithagia wega mwamona, mũrĩ mageithagia atĩa? Mũrĩ mageithagia atĩa? Mũrĩ mageithagia atĩa? Thengio mũno nyũmba itũ, nĩ ndacokia ngatho family ya JM ũguo twauga. Ngai atũteithia tuona thirikari na nĩ tũkuona nĩ tũkwambararia nyũmba ĩno ya JM Kariuki ĩrũgame. Nĩ mũkũgeithania? Nĩ mũrĩũka wa Mũnyoro gũcera? Nĩ mũrĩũka? Mũgoka rĩ? Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega.